Unaweza kukimbia? You can run. Hebu kimbia. Jaribu tu, twende hapa hivi, kimbia hapa, njoo. Njoo huku haya. Tena anataka mlima. Hii ni baraka. Ni wewe. Haya. Unajua alikuja hapa kazi, hatembei, alafu anaumwa mwili mzima. Mpaka alitolewa shuleni. Kuletwa hapa na tukutuku alifanya kubebwa. Akiguswa kila mahali uchungu. Hebu mpatie aseme. Ulikuwa ukiguswa kila mahali unasikia uchungu?
Sikuweza kuketi, like tumbo inauma, siwezi nikafanya chochote, siwezi nikapakwa mafuta, siwezi nikaogeshwa vizuri, yani ni uchungu, but sasa nafanya kila kitu mwenyewe.
Mwenyewe. Wow. On Thursday tulimwombea hapa, hata ni hapa tu. Akasikia pain yote imeendeka, miguu ikawa mizito, hawezi kuinua mguu, anaenda hivi. Nikamwambia, nilikwambia maji, nikamwambia ukunywe.
Yes.
Ukaenda ukanywa.
Nikakunywa.
Alafu ikapona saa ngapi miguu?
Ni vile tutu tulitoka hapa miguu ilikuwa nzito, sasa tukabebwa na mshirika mmoja hapa. Then vile nilifika nyumbani nikashuka kwa Si kwa tuktuk, kwa pikipiki mwenyewe.
Tuktuk.
Nikaenda choo mwenyewe mpaka nikaambia mamangu, kweli Mungu anafanya.
Amefanya kweli. Hata leo ulikuwa umekona pale, unaruka.
Yeah?
Hata unaweza kuruka juu, juu, twende.
Naweza.
Twende, twende. Ruka juu, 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 juu. Ukiona hiyo video iko kwa YouTube, ukiona vile alikuwa anabebwa pale, alikuwa anaenda hivi, hawezi kutembea on Thursday. Na alipotoka hapa, alipofika nyumbani alienda chooni mwenyewe. Congratulations and may God receive all the glory.
Amen.
Tumpe Yesu makofi. Sasa the same God ndo atabariki maisha yenu hapa. Na hata tukumwombea, ukiangalia hata sikumwombea, nisema tu pokea pumzi ya Mungu. Tukaondoa ondoa mashida mashida, Yesu akayaondoa. Sasa enda usome sasa. Mama, umefurahia? Umefurahi. Hata wewe ni dadako, ni mtoto wako. Wow. Hata mwingine tena. Yu wapi?
Nilikwambia uliombea akazaliwa.
Yupi huyo?
Huyo hapo.
Hebu simama. Simama, ulizaliwa kwa maombi. Huyo. Huyu ndio muujiza huyo.
Huyu ndiye mtoto wa ndugu yangu mwenye nilisema ulimwombea mama yake akajifungua na alikuwa mimba zinatoka.
Mimba zilikuwa zinaharibika wakati huo.
Lakini ulipomwombea huyu ndiye alizaliwa.
Huyu ndio akazaliwa. Kimbia, kimbia. Kimbia, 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 kimbia. Mbio. Alafu pita panda mpaka hapa juu madhabahuni. Panda tu. Hata wewe panda pia, safiri. Ni muujiza hii. Kuna watu wamekaa hapa miaka yote na hawajapanda hapa. Bwana asifiwe. Unaitwa nani?
Blessing.
Eh?
Blessing.
Blessing. Anaitwa Blessing. Mama yake umesikia alikuwa kwa mama yake, mimba ikipatikana mimba inatoka. Tukamwombea, alikuja na mume wake. Unajua ni kitambo hata nilisahau. Walikupatia ushuhuda ndo akakutuma hapa. Sasa tukaombea huyu ukazaliwa. Si ukuja hapa wewe ukikaa hapa Sunday school kuruka ruka. Tukuonege Blessing. Utakuja kabisa. Utakuwa unarukia Bwana. Situmpatie makofi huyu binti wetu. Na ni baraka kweli. Kama Mungu alimrejeshea hiyo. Sasa dadi mwambie dadi pasta anamuita. Akija mwambie pasta anamuita. Asimtafute wakati wa muujiza. Sasa hii anitafute sasa tufanye kazi ya Mungu. Sawa. Ulimwambia? Akasemaje? Atakuja katikati ya wiki. Huyu atangulie. Huyu ni wa hapa. Na yeye ni wa katikati ya wiki. Yuko kanisani? Okay, sawa. Kama hapo ako na amani sawa. Huyu ndo ametupatia. Tumempokea. Semeni tumempokea. Si tumpatie Yesu makofi, tumempokea huyu. Ni living testimony. Sasa huyu ni kazini yako. Usimame, kaa karibu naye. Kazini yake. Huyu ni kazini yake.
Alishindwa kusoma kwa sababu ya hiyo maumivu. Akikaa shule anaanguka, maumivu mwili mzima kuanzia tumbo mpaka miguu kote, hawezi kutembea, hawezi kuruka, hawezi kuoga mwenyewe, kila kitu alikuwa anafanyiwa. From Thursday anajifanyia mwenyewe. Angalia mtu, mwambie utajifanyia mwenyewe mambo gani wewe? Mwambie utajifanyia lini? Amekwambiaje? Hata hajui. Basi nakutuma leo, ukishuka kwa tukutuku tu anza kujifanyia mwenyewe. In Jesus name. So Mungu awabariki, nimewaombea na nimewadedicate kwa uwepo wa Bwana. Grace ya Mungu iwe juu yenu. Sawa? Mbarikiwe na mwinuliwe. Endeni na amani sasa. Tuwape makofi watoto.